Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu vingine ambavyo leo tumekutana navyo kuhusiana na kesi ya P DIDY bwana, mwendelezo bado ni mrefu, mlolongo bado ni mrefu na mambo bado ni mengi. Bwana, issue ambayo imehappen bwana ni kwamba jamaa kweli alikuwa na mambo ya ajabu sana, na hata party zake hizo ambazo zilikuwa zinazungumzwa kweli zilikuwa ni za tofauti, kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo ni very weird, wazungu wanasema hivyo, au wanasema kwamba kuna vitu vingine ni very awkward. Umeona, moja kati ya party ambazo DIDY ameshawahi kuzifanya, unajua party hizi zinakuwaga na theme. Unaona, kuna party nyingine watu wanaamua labda wavae kizamani, kuna party nyingine watu wanaamua wavae nguo nyeupe mwanzo mwisho, kuna party zingine watu wanaamua, unajua vitu kama hivyo. Sasa kuna party ambayo P DIDY alishawahi kuifanya ya birthday yake, alafu kule uani kwake, yani kwenye backyard, aliamua kuweka kitanda kikubwa sana. Sasa hebu ifikiria, mtu unafanya party alafu unatengeneza bonge la kitanda alafu mnakuwa mna party mnarukaruka kwenye hicho kitanda, ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine haki make sense, hususan kwamba wewe ukiwa kama mvulana unaita tena wavulana wenzio mnakuja kwenye kitanda mnarukaruka, yani inakuwa kidogo haijakaa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya party ambazo DIDY alishawahi kuzifanya, na katika hiyo party CHRIS BROWN naye pia alishawahi kuonekana, jambo ambalo sasa hivi huko mitandaoni bwana CHRIS BROWN naye pia ameingia kwenye mkumbo wa listi ya watu wengi ambao wameshawahi kuonekana na DIDY katika michongo mieusi, yeah, katika party zake. Unaona bwana, kwa hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni pia sasa hivi katika zile allegations ambazo zimekuwa zikimwandama P DIDY, basi CHRIS BROWN naye pia amehusishwa kutokana na yeye kuonekana katika party ya DIDY katika kitanda ambacho DIDY alikuwa amekiweka uani kwake wakati wa party, na kilikuwa ni kitanda kikubwa sana, bonge moja la kitanda bwana, ambapo Breezy Brown alionekana naye pia akiwa yupo na DIDY kwenye party hiyo, kitu ambacho sasa hivi watu wamekitafsiri vingine kabisa, kama unavyoelewa kwamba iwapo kama ulishawahi kuwa na ukaribu wowote ule kivyovyote vile na DIDY, watu wanaanza kukutilia mashaka. Kwa hiyo katika hiyo tendency pia vile vile CHRIS BROWN ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wameanza kutiliwa mashaka huko Marekani. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna hii habari imesambaa mpaka Tanzania by the way, na hapa kuna page imekuja imeripoti, wameandika kwamba moja kati ya video zinazosambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni hizi za kitanda kikubwa cha P DIDY cha futi 50. Kitanda hicho chenye rangi nyeupe ambacho kilikuwepo kwenye uwanja wa nyumba ya Sean Diddy Combs kimeibua maswali mengi sana kutokana na ukubwa wake. Mbali na kitanda hicho cha DIDY kuibua maswali mengi, lakini pia vile vile msanii maarufu duniani CHRIS BROWN alionekana akishikwa shikwa au akishawishiwa na DIDY kupanda juu ya kitanda hicho na kucheza wakati wa siku yake ya kuzaliwa. DIDY ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 54 anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo ulanguzi wa kingono wa watu kwa ajili ya matumizi ya kingono, ulaghai na usafirishaji wa binadamu. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue bwana, wabongo wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja ameweka comment. Wadau hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Lady Ma Luxury Hair amesema kwamba bwana, tafuteni pesa bwana, kumbe kuna kitanda mpaka cha futi 50 na hamsemi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, vipi kama hao watu ndo walikuwa wanamla yeye alafu wakimla ndo anawapa pesa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema bwana, hapo ulipo bwana, ngojeni tu. Okay, haya. Kwa mtu akasema bwana, mbona kipo nje sasa, vipi kuhusiana na mvua? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu akasema kwa hiyo, kuna mtu amekuja ameuliza bwana, da bwana, naona jamaa hawa wote wamehusika na futa la nazi. Kwa mtu amesema bwana, kwa hiyo hadi CHRIS BROWN naye pia inawezekana akawa yamemkuta. Kuna mtu ameuliza. Kuna mtu amesema bwana, sasa mvua ikinyesha hapo inakuwaje kitanda kikubwa namna hiyo? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu akasema kwamba da bwana CHRIS BROWN, hebu njoo uone hii kitu huku Bongo, tunataka majibu. Kwa mtu akasema bwana, watu wana haya bwana. Kwa mtu akasema bwana, da jamaa kumbe ana miaka 54, huyu ni dingi kabisa, lakini bado ana mambo ya ajabu. So hizo ni comment ambazo zimetokea baada ya hizi habari za kitanda kikubwa cha DIDY ambacho alikitengeneza kikubwa kweli kweli cha futi 50 na alikitengeneza siku ya birthday yake, ilikuwa tu kwa ajili ya ku have fun na CHRIS BROWN naye pia alionekana. Kwa hiyo hizo video sasa hivi zimeanza kusambaa sana mitandaoni, lakini ukiachana na hilo pia unaambiwa kwamba DIDY bwana alishawahi kumkaribisha mpaka Messi nyumbani kwake. Yani alishawahi kumkaribisha Messi, Lionel Messi, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa wa mpira wa miguu football duniani. Tunafahamu kwamba Messi baada ya kutoka Paris Saint-Germain kule Ufaransa, tunafahamu kwamba alikuwa anachezea PSG, Lakini baada ya kutoka Barcelona, by the way, alivyotoka Barcelona akaenda PSG, alivyotoka PSG Messi akasajiliwa Inter Miami, timu ambayo ipo makao makuu yake iko Miami, Florida. Kwa hiyo Messi alitoka Europe akaenda kucheza klabu nyingine ambayo iko Marekani, Miami, Florida, inaitwa Inter Miami. Sasa katika klabu hiyo tunafahamu kwamba Messi aliendeleza umahiri wake na akapata jina kama kawaida, kwamba ilikuwa ni big news issue ya kumtoa mchezaji bora zaidi duniani kutoka Europe kumpeleka Marekani. Kwa hiyo Wamarekani walikuwa excited sana kumuona Messi akiwa anafanya yake, na of course mechi zote ambazo Messi alikuwa anacheza kulikuwa kuna mastaa wengi sana wakina Selena Gomez, Taylor Swift, P DIDY naye pia alikuwepo, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaenda kutazama mpira wa football kipindi Messi anacheza mpira huko Inter Miami Marekani. By the way, nadhani mpaka sasa hivi bado anakipiga huko. Sasa baada ya mambo mazito kutokea haya kumhusu DIDY bwana, watu wamefukua na hii video nayo pia imeanza tena kusambaa ikiwa inamuonyesha P DIDY akiwa yuko na Messi wakiwa wanasalimiana, lakini ni kwamba Messi alipewa nafasi pia ya kwenda kuhudhuria party nyumbani kwa DIDY. Kwa hiyo Messi naye pia alishawahi kualikwa katika party. Na hapa bwana, kuna wadau kibao wamekuja kuweka maoni yao, na hizi habari bwana zimesambaa mpaka Tanzania huku pia imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimehappen. Kwa mfano hapo kuna page hapo amesema bwana, sakata la nguli wa mziki wa rap duniani P DIDY linaendelea kuchukua sura mpya kila siku, yani siku baada ya siku. Na kwenye hii video clip ambayo sasa hivi inasambaa inamuonyesha, ambayo sasa hivi inasambaa kwa sasa imerudi kwenye trending tena, ukimwona rapper huyo P DIDY ambaye sasa hivi yupo kizuizini akisalimiana na mchezaji bora duniani wa soka, mshindi wa kombe la dunia kupitia timu yake ya Argentina Lionel Messi huko Marekani kwenye moja kati ya mechi za klabu ya Inter Miami ambayo nyota huyo anacheza kwa sasa hivi, na kusikika akimkaribisha Miami, eneo ambalo pia kuna nyumba yake iliyokutwa okay, ambapo pia Miami kuna nyumba yake P DIDY ambayo ilikutwa na chupa za mafuta takribani 1,000 pamoja na vilainishi kwenye upekuzi uliofanyika na polisi juu ya tuhuma mbalimbali ambazo zinamwandama DIDY. Kwa hiyo wadau bwana wamemhusisha mpaka na Messi katika hii issue baada ya DIDY kuonekana pia katika video akiwa anamkaribisha Messi nyumbani kwake huko Miami. Umeona bwana timu yenyewe makao makuu ni huko huko Miami. Kwa hiyo wakati Messi anaenda kucheza mpira bwana huko Miami na timu yake hiyo ya Inter Miami, DIDY naye pia ana nyumba Miami. Kwa hiyo alihudhuria hiyo mechi, lakini pia akamkaribisha katika nyumba yake ya Miami, nyumba ambayo ndio ilikutwa na vilainishi na polisi hivi karibuni. So it is what it is. Mambo yamekuwa ni mazito, wadau wanaanza kujiuliza kwamba Messi alienda au hakwenda, watu wanafuatilia. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.